Sikia ni sauti ya mtaalam Dominic Salamba akifafanua kunako dili la Peter Shalulile. Imekuwa ni maamuzi ya haraka na ndio maana tumeweza kufanya naye mawasiliano ya moja kwa moja ya njia ya sauti ili tuweze kupata taarifa yake, maana imekuja kwa uharaka sana. Young Africans ameweza kueleza kwa mapana, utaweza kumsikiliza vizuri kwa mapana akieleza kuhusu dili la Peter Shalulile kujiunga na Young Africans ambako ndiko dili 70%, anasema huenda akatoka katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Utamsikiliza vizuri kwa mapana Dominic Salamba, maana ndo mzee wa hizi kazi. Mimi ni Hassan Sadam, ni naye Bakari Kasim, lakini kabla nikupe tu taarifa njema kutoka Tannice. Hawa ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ukihitaji kitu kilicho bora hasa pool table, waone Tannice ili uweze kufurahia ulimwengu wa kucheza pool table. Na kwa sasa hakuna mpira, hakuna nini mpaka ligi ije ianze, sio leo. Kwa hiyo muda huu wa usiku ukiwa umetulia, unabidi umevuta zako pool table, unaendelea kucheza taratibu. Kwema kabisa Bakari Kasim,
Nipo fresh na buheri wa afya.
uzima kabisa, Mungu anabariki.
Mungu anabariki, alhamdulillah.
World Cup saizi imeisha, saizi tumetulia.
Ya, tupo na Cristiano Ronaldo.
Taarifa njema ambayo tumeweza kufanya naye mtaalamu wa hizi kazi Dominic Salamba, hususan kwa sasa katika tetesi za usajili, ni swala zima la Peter Shalulile. Ukisikia Peter Shalulile, kipi kinakuingia kichwani kwanza wewe binafsi, alafu sasa baadaye tumwekee mtazamaji aweze kumsikiliza mazungumzo kwa upana kuhusu dili la Peter Shalulile kujiunga na klabu ya Young Africans, ambako Dominic Salamba ameweza kulielezea vizuri kwa kina, akisema kuwa miongoni mwa neno ambalo nimelishikilia, Simba na Yanga waje kupata aina ya mchezaji cream kama Peter. Ndivyo ameweza kuzungumza mtaalamu wa soka. Wewe Peter Shalulile unapolisikia kipi kinaingia kichwani mwako?
Anapotajwa Peter Shalulile Shashaman, kitu cha kwanza ambacho mimi kinanijia ni ligi kuu ya nchini South Africa.
Ndio. Ndio.
Ukisema uyataje mafanikio na rekodi za ligi kuu ya nchini South Africa PSL, lazima utamtaja Peter Shalulile Shashaman. Namzungumza mfungaji bora wa muda wote katika ligi kuu nchini South Africa, akimpita aliyekuwa anashikilia nafasi hiyo Siyabonga Nomvese, ambaye Peter amefunga magoli mengi kuliko yeye.
Ndio.
Kwa hiyo leo ukienda kwenye rekodi ukisema nataka nimuone mfungaji bora wa ligi kuu nchini South Africa, utatajiwa Peter Shalulile. Namzungumza Peter Shalulile ambaye amekuwa mfungaji bora mara tatu katika ligi kuu nchini South Africa, msimu wa 2019 kwa 2020, msimu wa 21 22 na msimu wa 23. Namzungumzia huyo ni Peter Shalulile. Pia pamoja na hayo, Peter Shalulile ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoka ligi kuu ya South Africa kufunga mabao 20 katika michuano ya CAF Champions League. Hakuna mtu ambaye aliwahi kufanya hivyo mpaka ambapo Peter Shalulile Shashaman ameamua kufanya hivyo. Tunavizungumzia makombe matano.
Sasa kwenye swala la makombe hapo, shikilia hapo hapo katika swala la rekodi la Peter Shalulile. Tutakaporejea sasa, hem tumsikilize kwanza mtaalamu Dominic Salamba akiyafafanua vizuri swala la Peter Shalulile kujiunga na klabu ya Young Africans. Tutakaporejea tutaanzia hapo hapo kwenye makombe na mafanikio ya nyota huyo striker kutoka Mamelodi Sundowns ambaye amemalizana nao. Huyu hapa Dominic Salamba.
Mafanikio ya Shalulile huwezi kudoubt kwa Simba na Yanga. Sio, unanielewa? Hawajawahi kuwa nao huyo mchezaji. Kufeli yatokea, lakini hawajawahi yani kuwa na mchezaji wa namna hiyo. Yani mafanikio ya Shalulile huwezi kudoubt kwa Simba na Yanga. Sio, unanielewa? Hawajawahi kuwa nao huyo mchezaji. Kufeli yatokea, lakini hawajawahi yani kuwa na mchezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo hawezi akaja leo kaza kwamba eti hamna. Yaani Simba na Yanga watakuwa mpata bahati, sio yeye ampata bahati kuja Simba na Yanga. Wao ndio mpata bahati kwa naye. Huo ni ukweli. Kwa sababu hiyo ni yani ni first class ya Afrika ambayo yani ni level ya juu ya Afrika. Utamwambia nini? Yaani anamfikia sehemu ambayo hizi timu zao hazijafika, unamwambia kitu gani? Kwa hiyo yeye ni mchezaji ambaye mkubwa. Kwa hiyo kama ikitokea kwenda Yanga au Simba, maana wao ndio watakuwa wamenufaika na kutengeneza hata CV kuwa na mchezaji kama yule. Yanga wote walikuwa wanamhitaji. Wote Yanga, Simba na Yanga wote wanamhitaji, lakini ambacho kinagomba anadili kule Libya ambayo anaendelea kuifuatilia. Ikigoma anaweza kaenda Yanga au akaenda Simba. Yeah, anaweza kaenda Simba au akaenda, kwa sababu kote kuna makocha ambao wanamfahamu na wamekaa naye wamefanya naye kazi kote kote. Ana 70% ya kwenda Yanga na sio Simba.
Huyo ni mtaalamu wa soka, huyu ni mtaalamu wa uchambuzi, ni mchambuzi wa soka, masuala ya mazima ya usajili.
Yeah.
Dominic Salamba, na jina lako unamuhitaji. Amelifafanua vizuri dili la Peter Shalulile, lakini alikogusia zaidi ana 70% ya kujiunga mitaa ya Twiga na Jangwani ambayo ndo makazi makuu ya Young Africans ambao wengi wamekuwa na sajili ambazo tumeendelea kuziona.
Yeah.
Turudi kwenye engo ya mafanikio na makombe ya Peter Shalulile alionayo wakati dili lina 70% kujiunga na klabu ya Young Africans. Tuanzie hapo kwenye swala la mafanikio, nilikukatisha ili kwanza watu wamsikilize vizuri Dominic Salamba kwa upana wake, ndipo sasa tuendelee na mafanikio ya nyota.
Tunazungumzia makombe matano kuanzia msimu wa 2020 mpaka msimu wa 2025 ambapo amebeba ubingwa wa mfululizo kabla ya Orlando Pirates Bukani kuingilia kati msimu wa 26.
Ndio. Ndio.
Peter Shalulile ambaye michezo 228 kwenye kikosi cha Masandawana, mabao 107, asisti 27.
Ndio.
Angalia namna ambavyo amedominate soka la South Africa, na pia akiwa mchezaji bora wa mwaka wa South Africa kwenye ligi ya PSL, na huku akishinda tuzo ya mchezaji bora katika transfer market. Tunaijua transfer market ambayo inadili na sajili mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo tunamzungumzia Peter Shalulile, mchezaji ambaye ni daraja A barani Afrika, mchezaji ambaye kama ukitaja ligi kuu ya South Africa lazima utamtaja Peter Shalulile, mchezaji ambaye ukimtaja Peter Shalulile Shashaman moja kwa moja umeenda kuigusa ligi kuu ya nchini South Africa.
Ndio.
Alikuwa na wakati mzuri sana isipokuwa msimu uliopita, kwa sababu tunajua mabadiliko ya walimu, timu inabadilika kiuchezaji. Ukiangalia klabu iliingia sokoni, imemleta mtu kama Asa Sales, imemleta mtu kama Leo Musiba, amekuja mtu kama Iqraam Rayners, amekuja mtu kama Brian Rion.
Ndio. Ndio.
Ni washambuliaji ambao wametoka mataifa mbalimbali. Wawili ni South Africa, mmoja anatokea Chile na mwingine ni Colombia. Ni kama kuja kumpa challenge Shalulile.
Ndio.
Umri wa miaka 32, mzaliwa wa 93. Kwa hiyo amefanya vitu vikubwa sana kwenye ligi kuu ya South Africa na katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Alipokuja mwalimu Cardoso kutoka Esperance, ni kama amekuwa hampi time hiyo ya kumtumia mara kwa mara. Na ukiangalia ukubwa wa jina lake Shalulile, anaona na mkataba wake umeisha, kwa kuliko kurenew contract mpya huko afu aendelee kukaa benchi, anaona ni bora atafute malisho sehemu nyingine.
Ndio.
Ndo hapo zinakuja tetesi kwamba Simba na Yanga zilikuwa zinafukuzia saini yake.
Ndio.
Na mimi nikwambie ukweli hapo Bwana Hassan, kama Peter Shalulile atafanikiwa kucheza katika ligi kuu ya NBC Premier League, anakuja kuiongezea thamani kubwa sana ligi yetu.
Ndio.
Kwa sababu ni mchezaji ambaye daraja A kashafanikiwa kwenye ngazi zote za klabu.
Ndio.
Tunazungumzia na ubingwa wa Afrika, CAF Champions League, tunazungumzia ana African Football League AFL, makombe mengi ya South Africa, na ni kapteni wa kikosi cha Namibia. Anapokuja kwenye ligi yetu, cha kwanza anakuja kuiongezea thamani.
Ndio.
Watu lazima watasema kwamba mtu kama Peter Shalulile ambaye vilabu kadhaa vimeonyesha interest ya kutaka kumsajili, klabu kama Pyramid, vilabu kutoka
Chini ya kocha wa zamani ambaye alikuwa chini yake na ndiye aliyekuwa akimtumia zaidi pale Mamelodi Sundowns Loan Mkoani.
ya. Kwa hiyo unaona quality ambayo anakuja kuiongeza kwenye ligi yetu. Na cha pili anakuja kuongeza fan base, kwa sababu Shalulile unapomtaja ni mchezaji ambaye kashafanikiwa tayari na kijiji chake. Watu ambao wapo na mwangalia Shalulile anaenda wapi, atafanya nini. Na katika kitu ambacho kinaangaliwa kwa hamu kwenye usajili wa msimu huu ni watu kujua kwamba hatima ya Shalulile ataelekea wapi. Akija kwenye ligi yetu, mimi kwa maoni yangu, kwa muda ambao nimeufuatilia mpira wa ligi kuu Tanzania bara, huyu naweza kusema kwamba inaweza ikawa ndio usajili wa kwanza bora kutoka nje kuja kwenye ligi yetu.
Ndio.
Achana wale ambao tunawachukua nje wanakuja kutengeneza maisha yao kwenye ligi yetu. Huyu ni mchezaji ambaye tayari kashafanikiwa, tayari kashajijenga. Unapozungumzia Peter Shalulile, unazungumzia moja kati ya wachezaji bora kuwahi kucheza katika bara la Afrika na katika timu ya taifa ya Namibia. Kwa hiyo anakuja kuongeza vitu vingi sana, ni inspiration kwa vijana wengi ambao wanachipukia. Kwa hiyo mimi usajili na wote, aidha Simba aidha Yanga, kama mmoja akiweza kumleta Peter Shalulile kwenye ardhi ya Tanzania, nitasema kwamba inawezekana kama ni usajili bora wa karne ya 21 katika ligi kuu ya NBC Premier League.
Hayo ni maneno ya mtaalamu Bakari Kasim akisema kwamba inawezekana ni moja ya sajili ya karne mwaka 2021 ya Peter Shalulile akitoka katika ligi yetu ya NBC ndani ya mitaa ambako Young Africans tayari dili lake linaonekana kuwa limekamilika. Miongoni mwa kitu ambacho maswala unaweza kuwa nacho ni miaka wamezaliwa 1993 akiwa na umri wa miaka 32. Hapo ndipo tunaweza kuanza kuuliza maswali. Striker wa sasa ambaye anabidi atumie nguvu mapana mengi kuzitafuta nafasi, huoni kama anaelekea kwenye umri ambao wameondoka nao akina Meddie Kagere, Terminator ambaye alifanya vizuri wakati John Bocco analazimishwa kustaafu.
Huoni kama ule umri hasa na hususan akihitajika nambari 9 ambaye lazima afunge magoli, huoni kama ni nyakati zake za mwisho za mpira wa miguu ambako alitakiwa afanye anachokifanya marejendari tunaona barani Ulaya? Mfano tumemwona KDB alipoona Manchester City amemalizika kama aende zake Napoli. Tumemwona mtu kama Luka Modric, Godfather, unaweza kusema Godfather wa pale Real Madrid, ameamua baada ya muda akaenda zake AC Milan kumalizia malizia wakati. Huoni kama Peter Shalulile naye sio tena wakati wa kuendelea tena kulitafuta soka la kulipwa, badala anatakiwa akatafute timu nyumbani amalizie maisha yake kutokana na nafasi yake anayoicheza, nguvu zinazotumika na umri wa miaka 32?
Kwa bahati mbaya mpira umehama kwenye ishu ya umri.
Ndio.
Sasa hivi wanaangalia una deliver nini, haijalishi upo kwenye umri gani.
Ndio.
Umemzungumza Luka Modric, ameshinda Ballon d'Or yake akiwa na zaidi ya miaka 32, kwa maana akiwa kwenye maji yake ya jioni.
Ndio.
Tunamzungumza Cristiano Ronaldo, mfungaji bora wa muda wote toka dunia iumbwe, ambaye yeye magoli mengi ameyafunga baada ya kutimiza miaka 30. Tunamzungumza Karim Benzema ambaye Lyon ilibidi wasubiri kwa zaidi ya miaka 20 ili waweze kunufaika na kipengele cha kwamba kama akishinda Ballon d'Or Lyon tutapata pesa fulani. Miaka 33 aenda anashinda Ballon d'Or yake ya kwanza Karim Benzema. Tunamzungumza mtu kama Lewandowski nishamtaja, walivyotani 30 ni kama wameongezeka ubora. Hasa kwenye ligi yetu alikuja Saido Ntibazonkiza, muda ambao umri umeenda kabisa, lakini amekuja na amekuwa top scorer kwenye ligi yetu.
Ndio.
Tunaye Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye ukimtazama yupo kwenye age ya 30, lakini vitu anavyovifanya kijana miaka 22 hawezi kufanya. Leo hii tunamzungumza mtu kama Stephen Aziz Ki anakimbilia kwenye 30. Kwa hiyo tukisema tumhukumu Peter Shalulile kwa umri wake ni kama tunaenda kukosea mpira wa miguu, kwa maana wapo wachezaji ambao wana umri mkubwa na bado wanadeliver kitu kikubwa. Na ukiangalia quality ya Peter Shalulile katika ligi ambayo imetoka, ligi kuu ya South Africa PSL, ni ligi bora barani Afrika, anatoka kule anakuja kwetu.
Ndio, PLS, ndio.
Ukiangalia quality ya Shalulile, angalia na quality ya defender wetu, quality ya timu zetu, unaona kabisa kwamba ni kama Peter Shalulile anakuja kuongeza kitu. Na swali ambalo watu wanajiuliza, walinzi wataweza kukabiliana vipi na Peter Shalulile, mtu ambaye amekuwa akisumbua watu wengi? Namzungumzia Mbokazi Mbelekezi, nyota wa Orlando Pirates ambaye sasa hivi yupo Marekani, ambaye kashawahi kuonja joto ya jiwe ya Shalulile.
Nyota wa Orlando Pirates, ndio.
Tunamzungumzia Peter Shalulile ambaye amefunga dhidi ya majanti wa Afrika National Al Ahly, wakina Yasir Ibrahim, wakina Rami Rabia, wakina Mohamed Abdul Monem, bado alifunga. Tunamzungumzia Peter Shalulile ambaye alifunga dhidi ya TP Mazembe ambayo ya moto kabisa, ambayo ina watu chuma, lakini bado amefunga. Sasa ile kwamba nani atamfunga paka kengele ndio tunataka tuione, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wakiamua kucheza mpira wao ni unstoppable.
Ndio. Kuna kitu kimoja ambacho nimekuwa nikikiona kwenye huu mpira wetu wa miguu hususan wa hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga, linapokuja swala zima la usajili. Sasa dili la Peter Shalulile wote wawili walikuwa wanalihitaji, lakini asilimia kubwa kutokana na mtaalamu alivyozungumza hapa Dominic Salamba ndio huo uhalisia, linaonekana kwamba Yanga wana nafasi kubwa ya kuwini dili na kuweza kumsajili mchezaji. Simba walienda kwa Allan Okello, walikuwa watu wa kwanza kwenda kumtafuta Allan Okello, lakini baadaye wakazidiwa karata akaenda Young Africans.
Yeah.
Kuna Musa Balakonte kama unakumbuka, japokuwa wao walikuja baadaye wakapindisha.
Ndio.
Simba huwa kuna shida gani linapokuja swala la sajili zenye wachezaji wakubwa, huwa wanafeli katika engo gani ambako mpaka Yanga wanawapiku na kumchukua mchezaji? Unaona kama sasa imekuwa ni utamaduni tayari, hata huyu Peter ambayo Simba walikuwa wa kwanza, lakini Young Africans tayari wana asilimia kubwa ya kumpata. Mtu anaweza kuuliza swali la namna hiyo bwana Bakari Kasim.
Mi nitakupa ukweli ambao watu wengi hawapendi kusikia.
Ndio.
Inapokuja swala la scout nzuri, nani ana jicho la kuona vipaji vya wachezaji?
Ndio.
Simba mara nyingi anakuwaga wa kwanza kuliko Yanga. Ila Yanga Africans anachofanya ni kwamba Simba ameangalia wapi, alafu yeye anaenda kumzidi hatua mbili mbele. Tunamzungumzia mtu kama Pacome Zouzoua ambaye Simba ndo alimuona, Yanga kaenda akaliwahi dili. Tunamzungumzia Stephen Aziz Ki ambaye Simba ilikuwa ya kwanza, Yanga wameenda wakawahi dili na wachezaji wengi sana.
Ndio.
Ni kwamba Yanga anamzidi wapi Simba? Kitu ambacho nakiona kwamba Simba huwa wanaonesha interest na mchezaji, lakini wanashindwa kufika kwenye meza ya mazungumzo, negotiation table, kwamba tunakutaka, ofa yetu ni fulani.
Ndio.
Lakini Yanga wamekuwa wajanja, wakishajua bwana huyu nyota mkataba wake upo hivi, wanachowahi wanawasiliana na mchezaji mwenyewe au wakala wa mchezaji au klabu husika kwenda kumaliza dili. Tunazungumzia dili la Allan Okello Starboy, rais wa Yanga alikodi ndege binafsi kwenda Uganda kumaliza dili, muda ambao viongozi wa Simba walikuwa wanapiga simu wakaona mtu simu ashiki.
Ndio.
Kwa hiyo ni commitment ya uongozi kwamba mnajitolea kwa kiasi gani, mnamhitaji mchezaji kwa kiasi gani.
Ndio.
Mkirejea usajili wa Stephen Aziz Ki, anakwambia Sehemu ambayo ilimfanya ajiunge na Yanga ni pale ambapo alimuona rais wa Young Africans akimfuata mpaka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na kuiba muda wa Stephane Aziz Ki kuweza kuzungumza naye. Kwa hiyo ni viongozi kuwa aware na kile wanachokitaka na kuamua kwamba kama tunamtaka mchezaji fulani basi tumfuatilie mpaka mwisho wa hatua na nguvu zetu. Kwa hiyo Young Africans wamekuwa wajanja kwenye eneo hilo, na cha pili ni kwamba wamekuwa wakipeleka ofa haraka. Inawezekana ofa anayopeleka Yanga ni ndogo kuliko ya Simba, lakini Yanga wamekuwa ni wepesi.
Ndio.
Bwana, dola 300,000, sio tuna dola 250,000. Inakuwa yani mazungumzo. Hawana ile kwamba ngoja tukajifikirie, ngoja tujiulizie. Nimekuwa likiwa madili mengi sana. Kwa hiyo kwa Peter Shalulile inasemwa asilimia zaidi ya 70 kujiunga na Young Africans. Na hii inaongezwa chachu kutokana na kocha ambaye yupo Young Africans amekatambulishwa, ameshawahi kumnoa Peter Shalulile akiwa kama kocha msaidizi. Na Peter Shalulile anaona kwamba Young Africans inaweza ikawa sehemu yake nyingine sahihi ya kwenda kumalizia karia yake ya mpira ukilingana na project ya Yanga ambayo wenyewe wanataka kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Changamoto ni moja, utaweza kuafford mshahara wa Peter Shalulile?
Changamoto ni moja, utaweza kuafford mshahara ambao analipwa Peter Shalulile. Miongoni mwa kitu ambacho amekizungumza hapo Bwana Bakari Kasim ni Khalid Aucho aliwahi kuzungumza, alisema kuwa alifuatwa na engineer private kuhusu swala la kumshawishi kujiunga na klabu ya Young Africans, kumueleza Yanga kuna nini 1 2 3.
Yeah.
Hii ni miongoni na inasababisha baadhi ya nyota wengi Simba wanazidiwa hapo karate. So lazima la engineer kumfikia, akamfuata mchezaji, akafanya naye mazungumzo binafsi.
Yeah.
Pengine kumekusikika hasa swala la Abushiri, tumesikia walimfuata mpaka mama yake mwenyewe binafsi kuzungumza naye.
Ndio. Wakampa na vitenge.
Wakampa kuna swala zima la hata Faisal Salum wakati kipindi kile alitambulishwa mchana, alitambulishwa Singida, lakini usiku akatambulishwa na klabu ya Young Africans.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapo unaweza kusema kuna nguvu kubwa ya Young Africans wanaitumia katika swala zima la usajili.
Ndio.
Mashaka yangu tukiwa tunamalizia kwa swala la Peter Shalulile kujiunga na klabu ya Young Africans, mchezaji tumesema ni quality ya kwanza bara la Afrika kama ulivyoeleza, hata mtaalamu mwenyewe amesema haijawahi kutokea.
Yeah. Haijawahi tokea.
Haijawahi kutokea. Lakini tujipongeze na sisi tuna Mtanzania ambaye amesajiliwa.
Yeah.
Sasa swala la kusajiliwa ni jambo jingine na swala jingine la kufanya kazi kilichompeleka kule ni kitu kingine.
Yeah.
Bwana Adolf Bitegeko yes, amesajiliwa naye katika klabu ya Kaizer Chiefs Amakhosi.
Adolf Mtasingwa Bitegeko.
Kwa hiyo tutarajie naye kuona akifanya makubwa akiwa ni Mtanzania wa kwanza kusajiliwa katika ligi kubwa. Tulikuwa na ya South Africa.
Kwenye ligi kuu ya South Africa ameshawahi kucheza Baraka Gamba Majogoro Chippa United, amecheza Gadiel Michael Mbaga katika ligi kuu ya South Africa, amecheza Abdi Kasim Banda kazunguka pale South Africa, ila kwa Bitegeko ya Amakhosi, kikosi cha Kaizer Chiefs, ni Mtanzania wa kwanza ambaye ameweza kuvaa jezi ya kijani, ni njano na nyeusi.
Lakini ndani ya klabu ya Amakhosi cha Kaizer Chiefs wa kwanza, ndio. Ile ni njano na nyeusi.
Ya ni kumwombea kila laheri Adolf kwa sababu alikuwa akihusishwa na Young Africans kwa kipindi kirefu sana, lakini kwa taarifa zilizonifikia kutoka kwa Fabrizio wa Afrika, mtaalamu mwenyewe Dominic Salamba, Chifu Zobane kama Zoom Fela, akisema kwamba ni kama Azam wamegoma kumuuzia silaha mpinzani wao karibu Young Africans kwa sababu alikuwa na mwaka mmoja ndani ya Azam FC.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wameamua kuchukua pesa kutoka South Africa na kijana akaonyesha uwezo wake kule, umri wa miaka 24 bado tunamdai.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo walichokifanya Azam ni waliwahi kukifanya haya makosa waliwahi kuyafanya msimu wa 2018 kama sijakosea, msimu wa 18 16, ambako waliwachia takriban nyota watano kuelekea ndani ya klabu ya Simba. Walimwachia Aishi Salum Manula, walimwachia Shomari Kapombe nakumbuka, na baadhi ya nyota wengine waliwaachia Erasto Nyoni, John Bocco, wote takriban nyota wanne walielekea katika klabu ya Azam.
Yeah. Ndio. Erasto Nyoni, John Bocco.
Hao hao baadaye walikuja kukutana nao na wakawadhibu. Kwa hiyo kitu walichokifanya
Yeah, na wale nyote ndio walienda kuibeba project ya Simba ya kudominate miaka minne kwenye ligi kuu.
miaka ambao wametokea Azam. Kwa hiyo huenda nafikiri hawajataka tena kuyafanya makosa yale yale ambayo waliwahi kuyafanya.
Yeah.
Tulikuwa naye mtaalamu wa soka ambaye tulifanya naye mazungumzo kwa njia ya sauti, uliweza kumsikiliza vizuri akitupa swala la dili la Peter Shalulile kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini amesema timu zote mbili zilikuwa zinamhitaji, lakini Young Africans wana